Bwana, penseli ya official Alikiba design fulani hivi kama mpaka kufikia leo hii naweza kusema imepatikana. Ile penseli ambayo Alikiba alidai kwamba unamwibia mtu penseli alafu unatafuta mbinu za kuitafuta kwa Diamond Platnumz. Tunajua hiyo ilikuwa ni kisa cha muda mrefu kidogo kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Sasa hiyo penseli bana, sasa hivi imeenda kupatikana kule katika hoteli visiwani Zanzibar. Ndo penseli ya official Alikiba imeenda kuonekana bwana. Nataka kufahamu ni aje? Fuatilia moja kwa moja ni nje moja. Naitwa Crispin na hii ni Bantu TV. Cha kufanya kwanza, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification kila tukiwa kitu kipya, basi wewe unakuwa unakipata kwa muda mwafaka zaidi, kwa sababu always taarifa wewe inakuwa konki na ni nzuri zaidi. Always ni nje moja. Nikisimama kwenye MRC na hakikisha nakuletea ile michongo ambayo inafanya poa kule Instagram, Tango, YouTube na katika mitandao ya kijamii yote ambayo inakuwa inakufikia wewe kwa wepesi zaidi, kukuletea ile michongo ambayo tu wewe basi hauboleki nayo. Sasa leo hii bana, mpaka sasa hivi kule Instagram kumechafuka, kule YouTube kumechafuka. Ni kimya cha muda mrefu kidogo kwa official Alikiba. Hapa namzungumzia Alikiba, mzee wa Kings Music Records. Yeye ambaye alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu kidogo, tulikuwa tunamwangalia kwa makini sana Diamond Platnumz akiwa akitoa ngoma nyingi sana, lakini kwa sasa hivi official Alikiba bwana amekaa kimya kwa muda mrefu, lakini leo hii amefunguka na ametoa kitu kimoja hatari sana. Ametoa mzigo mpya unaitwa Dodo. Ni ngoma ambayo sasa hivi kule YouTube ina viewers wengi kidogo wa kutosha. Nilikuwa naiangalia kwa mara ya mwisho ina viewers kama 107K hivi, na ni ngoma ambayo ipo fresh kwenye YouTube kule, inafanya vizuri na imefanya ubunifu mkubwa sana katika video. Sasa kitu ambacho kinakuwa kinaleta sintofahamu katika ile video bwana, katika ile video kuna video queen ambaye yupo kwenye ile video. Hapa namzungumzia Vixen, si ndio? Vixen ambaye yupo kwenye ile video ni Hamisa Mobetto. Na tunafahamu Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz hawa ni tuseme ni wazazi, yani walishazaa mtoto na sasa hivi wanalea familia, si ndivyo? Sasa imekuwaje Hamisa Mobetto ameshirikishwa katika ile ngoma? Na sio ameshirikishwa kama msanii, ameshirikishwa kama video vixen. Sasa hiyo kidogo inaleta mashaka na sintofahamu kwa upande wa WCB. Kwa sababu gani Hamisa Mobetto ameenda kuingia kule kwa Official Alikiba? Mwanzo tuliona Hamisa Mobetto alitangulia kuelekea visiwani Zanzibar, alienda kukaa kwa muda kama siku mbili, alafu kwa muda siku moja baadaye tulishuhudia Alikiba naye akielekea Zanzibar na alipiga picha katika hoteli moja. Kwa maana kwamba walifikia katika hoteli moja kule visiwani Zanzibar. Sasa kwa muda mfupi tu kila mtu alikuwa na mawazo yake kuzungumza. Kuna ambao walikuwa wamezungumza labda huenda wawili hao wakawa na mahusiano, lakini kama ilikuwa sintofahamu, inawezekana wawili hao wakawa wana mahusiano kwa sababu Alikiba tunafahamu ana mke wake, si ndivyo? Na Hamisa Mobetto tunafahamu yeye anasema yupo single, lakini kwa official Alikiba tunafahamu yeye ana mke wake, kwa hawezi kuwa kimahusiano na Hamisa Mobetto. Kama atakuwa na mahusiano basi ni mahusiano ya chini chini, lakini kama tunavyojua wambea huwa hawashindi kuongea kitu. Alizungumza kwamba Hamisa na Alikiba huenda kawa na mahusiano, na mchongo ulikuwa amekaa kimya kama kwa muda wa wiki kadhaa hivi, lakini kwa sasa hivi official Alikiba ametoa ngoma akiwa amemshirikisha video vixen akiwa ni Hamisa Mobetto mule ndani. Na hiyo ngoma sasa hivi tunajua kwamba msanii akitoa ngoma huwa anaiweka kwenye akaunti yake ya YouTube ya Alikiba mwenyewe. Kama Diamond akitoa anaweka kwenye official yake account, na msanii yote anaweka kwenye official yake account. Lakini Alikiba hiyo ngoma baada ya kuitoa ameweka katika official account ya Kings Music Records ambayo ndo lebo yake ambayo anaimiliki yeye, na hajaweka kwenye akaunti yake yeye Alikiba, kwa sababu inasemekana kwamba Alikiba na meneja wake wanawezekana kawa wana ugomvi, kwa sababu hata ile AC ya kulog out account ya Alikiba mwenyewe sasa hivi hana AC, amemiliki meneja wake, na Alikiba na meneja inasemekana huenda wakawa wana ugomvi mpaka hivi sasa. Sasa kikubwa hapo ni Alikiba na kuwa na video vixen kwa Hamisa Mobetto, na hii si kwa mara ya kwanza. Tunafahamu Alikiba alishawahi kutoa nyimbo na Tanasha Donna, na sio ilikuwa ni nyimbo bali Tanasha Donna alikuwa na video vixen. Tunafahamu ile ngoma ya Christian Bella pamoja na Alikiba. Baada ya kutoa tu kule, kama ukifuatilia vizuri video vixen katika ile nyimbo alikuwa ni Tanasha, na Tanasha pia amepita na Diamond Platnumz. Oh, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Alikiba design fulani kama anasafiria upepo ule. Kwa hiyo kwa maana ukifuatilia kwa muda mrefu sana Alikiba alikuwa amekaa kimya. Sasa katika kutoa nyimbo ili nyimbo itembee bana ametoa na Hamisa Mobetto. Ni ngoma sasa hivi inatembea na inafanya vizuri kwa sababu kiki ambayo anayo Hamisa Mobetto ni kiki kubwa sana. Na vile vile tunafahamu kule upande wa WCB jana Diamond Platnumz aliagiza kwamba leo hii anamtambulisha msanii mpya na nyimbo mpya kabisa katika kipindi cha Mzee Switch ambacho kinaruka sasa hivi saa 8 mpaka 11 kamili cha Wasafi FM. Kwa hiyo tunasubiria kule upande wa pili nao tuone je, watamtambulisha msanii na wataitambulisha hiyo nyimbo ama ni aje, kwa sababu huku tayari Alikiba kashaharibu mambo. Sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye YouTube. Tusikilizie Wasafi kudondosha nini, sababu tunafahamu Diamond Platnumz huwa hapendi yeye, yani Na ile trending YouTube kukaa mtu mwingine tofauti na yeye au tofauti na WCB Gang ambayo wanaweza kukaa kule trending kwenye YouTube namba 1, namba 2, namba 3. Wao tumezoea namba 1 akikaa Diamond, akikosekana Diamond anakaa Rayvanny, akikosekana Rayvanny anakaa Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen. Akikosa hao sana sana atakaa mpinzani wake mkubwa ambaye kwa muda mfupi kidogo alikuwa ni Harmonize ambaye naye pia alitokea kule kule WCB, si ndivyo? Na sasa hivi sasa Alikiba amekuja na mzigo mpya, mzigo unaitwa Dodo na unazidi kufanya poa kule kwenye YouTube. Kwa hiyo tusikilizie tuweze kujua mzigo utafikishia ngapi, kwa sababu mtu ambaye anavunjaga rekodi ni Diamond Platnumz. Sasa yeye Alikiba ametoa mzigo mkali sana. Mimi kwa kichupa ambacho nikiangalia ni kichupa fulani hivi amazing sana. Yaani mmoja unaweza kuona kama Hamisa Mobetto amejiachia, yani amefanya video imekuwa video fulani hivi kubwa na anapewa support na wasanii wengi sana. Ukiangalia kuna baadhi ya wasanii ambao wamepost nyimbo ya Alikiba kusema kwamba yes, it's a big project. Amefanya ngoma nzuri sana na tusikilizie kwa YouTube kuweza kufanya vizuri. Kwenye MRC naitwa Ninja Moja na always sijawahi kuferisha. Lazima nikugie michongo ambayo inafanyaga poa. Mnaitwa Crispin na hii ni Bantu TV. Cha kufanya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notifications zetu kila tukiweka kitu kipi basi unakuwa unakipata bila shida, bila chochote ambacho kinakuwa kinakuzingua. Na mchongo baadaye itabidi tukujuza ile issue ambayo Diamond Platnumz aliisogeza yeye. Kwa hiyo tutakujuza hiyo nao pia kwamba ni msanii gani ambaye ameingia kule mjini na kipi ambacho kinafanyika kwenye WCB Gang for Life. Hii ni Bantu TV. Subscribe na kubonyeza alama ya kengele.